Hatulishtaki bunge. Ndio maana respondent sio spika wa bunge wala katibu wa bunge. Tunamshtaki mwanasheria mkuu wa serikali, sababu serikali ndio ambayo imepeleka mswada bungeni. Na hili ni muhimu sana liweze kueleweka kwamba hatulishtaki bunge. Lakini pili, ndugu Maro ameuliza kuhusu kwa nini tusiende kujadiliana bungeni. Nyie mnajua bunge limejaa wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Kuna wabunge wazuri wa Chama cha Mapinduzi wapo, nao wanaelewa, nao wako concerned na hii sheria, tunazungumza nao. Lakini kuna wabunge wengi wa Chama cha Mapinduzi ni makasuku, kiasi kwamba mswada huu ukienda, sio utatoka ulivyo, utatoka mbaya zaidi. Kwa sababu mswada ukishaingia ndani ya bunge, serikali haina pawa nao tena, wabunge ndio wanashughulika nao. Kwa kuna wabunge wapenda sifa na mnawajua, wanaweza wakapeleka schedule of amendments, jedwali la marekebisho, kufanya mswada kuwa mbaya zaidi. Na taarifa tulizonazo ni kwamba yale mambo ambayo yalikuwa kwenye mswada wa kwanza yakapigiwa pigiwa kelele, alafu kwenye mswada wa pili hayamo, yatachomekwa kwenye floor ya bunge. Mahakama inatengeneza historia kutoka likizo kusikiliza madai ya wanademokrasia. Naomba sana kesho twendeni mahakamani tukiona haki ikitendeka kwenye korido za mahakama.